Sauti zitoke inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, hapo kidogo mmeingia ingia katika line. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma, sio mwingine bali ni Mtume Muhammadi. Sauti Mtume Muhammadi. Tena Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran kathira. Zangu katika imani, mtume ambaye huwa rahmatul lil alamin, rahatan lil ashiqin, murad al mushtaqin, siraj murad al mushtaqin, mahbubi muhib al fuqara wal ghurabai, محبوب رب المشرقين والمغربين، جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله بنور جماله، صلوا عليه الله، صلوا عليه وعلى آله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ametujalia uwezo waja wake kukutana hapa na mpaka kuwa Waislamu ni kudra zake Allah, lakini na jitihada walizofanya masahaba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, niingie moja kwa moja katika lengo lilokusudia kuongelea katika yaumu ya leo. Tufahamu au tujue kwamba Allah tabaraka wa taala ametuleta duniani, lengo na makusudio ni lile lile, kuwa tufanye ibada katika maisha yetu wa dunia. Ibada muhimu, almuhimma ni ibada. Lakini anasema Ibn Kathir, alkhaliqu lhadhihi alashyaa huwa almustahiqu lilibada. Hapa Ibn Kathir anamweleza yule ambaye ni Allah tabaraka wa taala, ambaye ndiye muumbaji, ambaye aliyeumba kila kitu, aliyetumba mimi na wewe, aliyeumba kila jambo katika hili dunia au katika hii dunia. Tufahamu au tujue ya kwamba huwa almustahiqu lilibada, yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Alibada, miongoni mwa ibada, kwanza ma alibada, ni nini ibada hiyo? Alibada, ibada maana yake ni kufanya jambo lolote aloamrisha Allah, kumfanyia yeye Allah. Jambo lolote ambalo Allah aliloamrisha, ikiwa sadaka, ikiwa dua, ikiwa sala, ni nini? Ibada. Zaka ibada. Kuondoa udhia ani tariq, katika njia, nayo ni ibada. Endapo ukikuta miba, mti, jiwe, ukiwa na uwezo ukiliondoa jiwe hilo au ukiondoa udhia, basi utakuwa umefanya nini? Ibada. Lakini hiyo ibada unatakiwa au unapaswa ufanye kwa ajili ya Allah, usifanye kwa ajili ya mtu mwingine, usifanye kwa ajili ya watu wakuone, usifanye kwa ajili ya kiumbe chochote, bali fanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Anna Allah khalaqaka liibadati, hakika Allah tabaraka wa taala ametuumbia ibada. La tusamma Ibadatan illa ma'a tauhid, ay ibada illa mpaka iwe ni ya kumpwekesha Allah. Kama anna sala, kama ilivyo sala, la tusamma salatan illa ma'a tahara, ay sala illa mpaka uwe msafi. Usafi gani? Uwe na udhu. Usipokuwa na udhu unaweza ukaswali? Swala yako inakubaliwa? Haiwezi kukubaliwa. Utakuwa tu unafanya mazoezi ya kuinama na kuinuka. Kwa hiyo ndo kama ibada yoyote unatakiwa ufanye, umfanyie Allah, iwe ni ibada ya tauhidi. Na ikiwa ni ibada ya tauhidi, basi hiyo ibada ndiyo itakuwa ni yenye kupaswa na yenye kukubaliwa mbele ya Allah, ibada ya kumpokesha Allah mmoja. Fa idha dakhala shirku fi ibadati, na mwenye kuingiza shirki katika ibada yoyote ambaye ataingiza shirki katika ibada, yani ile ibada yake akaingiza shirki ndani yake, ibada ya kumwabudu Allah akaingiza shirki ndani yake, Allah katika ibada akamshirikisha na mwingine, hali kwa Allah la sharika lahu fi ibadati, hana mshirika katika ibada zake, kama annahu laysa lahu shariku fi mulkihi, kama alivyokuwa hana mshirika katika ufalme wake Allah. Ndugu zangu katika imani, tufahamu au tujue ya kwamba Allah tabaraka wa taala inatakiwa tumwabudu na tusimshirikishe na chochote. Tufanye ibada kwa tauhidi ya kumpokesha Allah peke yake mmoja, maana Allah hana msaidizi, ni yeye mmoja peke yake. Basi anaingiza shirki katika ibada, kalhadathi idha dakhala fi tahari, ni mfano wa mtu anayechukua uchafu akauingiza katika nini? Katika usafi. Mfano, ukaweka maji masafi labda ya uhai, ya afya au maji mengine yote masafi, kisha ukachukua na maji machafu ambayo watu washaoshea vyombo huko, wamemwaga maji hayaeleweki, ukachukua ukaweka katika maji ya uhai. Hivi yale maji ya uhai yatakuwa maji masafi tena? Au ukaweka katika maji yako masafi, hayo maji yatakuwa tena masafi? Hawezi kuwa masafi moja kwa moja, yatakuwa ni maji machafu. Ndio maana wewe ukiingiza shirki katika ibada, ina maana utakuwa umechukua usafi, kisha ule usafi ukauingiza, utakuwa umechukua uchafu, kisha ule uchafu ukauingiza katika usafi, utakuwa umefanya kitu kama hiko. Ina maana utakuwa tayari umeharibu nini? Ibada. Maana ibada ni safi, shirki ni uchafu na ni katika madhambi makubwa makubwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika ulimwengu wa dunia, alikuja kwa lengo la kutulingania tuache shirki, tumwabudu Allah mmoja peke yake. Al-ibada, tufanye ibada kumwabudu Allah mmoja. Yundhiru ani shirki wa yad'u ila tauhid, atuonye tuache shirki na tuje katika tauhid. Wa maana yaabudun, na maana kuabudu Allah tabaraka wa taala, yuwahiduni, ni kumwabudu Allah mmoja peke yake. Maana Allah yuko peke yake. Qul huwa Allahu, qul huwa Allahu, Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu, wa lam yakun lahu. Qul, Allah anamwambia Mtume, qul ya Rasulullah, qul, sema waambie watu wako, qul, sema ya Rasulullah, huwa Allahu ahad, Allah ni huyu, Allah ni huyu, Allah ni huyu, hana msaidizi wa kumsaidia na hataki msaidizi wa kumsaidia. Leo hivi wangekuwepo miungu wawili hivi pangekalika hapa duniani. Mungu huyu anataka mvua, Mungu huyu anasema nataka jua. Mungu huyu anataka kiyama kifike leo, Mungu anasema muda bado. Mungu huyu anataka hivi, Mungu huyu anataka hivi. Itakuwa ni mtihani.
Mwisho wa siku miungu atakuwa anapigana huko juu. Siku tunapata madhara tunashtukia tu radi zinapiga tu, kumbe miungu anapigana huko. Ndio maana Allah ni huyu, ni huyu, na wala hataki kumleta siku kumfanya huyu hapa akawa Mungu. Allah hataki jambo hilo, Allah hataki kabisa. Jazakallahu khair. Allah hataki kufanya kitu kama hiko. Tufahamu, tujue ya kwamba Allah tabaraka wa taala, Allah jalla fil ula, Allah subhanahu wa subhana, inapaswa au inatakiwa tumwabudu yeye Allah mmoja. Maana Allah tabaraka wa taala inasema wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote. Tumwabudu Allah na wala tusimshirikishe na chochote. Allah ndo anasema hivyo, sio maneno yangu. Na ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Utamkuta Muislamu anasema mimi ni Muislamu na ni Mungu wako Allah na ni mtume wako Muhammad Rasulullah. Ni Muislamu huyo, si hivyo? Si Muislamu huyo? Mbona mnijibu, si Muislamu huyo? Lakini utamkuta kwa mganga wa kishirikina yeye kawaida tu. Yaani yeye kwenda kwa mganga wa kishirikina kawaida. Kwanza ni maarufu, watu wanamjua. Siku hii utamkuta ana kikamba cheusi hapa kaka. Utamkuta na kikamba chekundu hapa. Utamkuta na kitu si irizi kaiweka. Mtihani wallahi, mtihani kweli kweli. Kila siku ukimwona unamkuta na kitu kipya cha kishirikina tena. Au utakuta siku nyingine na wala tunaelewana. Kuna mganga wa hospitali, hospitali yupo mganga. Tunaelewana vizuri? Ukienda hospitali kuna sehemu imeandikwa mganga mkuu, uongo kweli? Kuna sehemu imeandikwa mganga mkuu, uongo kweli? Kweli. Imeandikwa mganga mkuu. Mtu yote ambaye atakuwa anatibu, haijalishi kishirikina, haijalishi kisunna, ni mganga. Ila sasa ndo kuna waganga hapo sasa, kuna tofautiana, wanatofautiana waganga wa kisunna na waganga wa
kienyeji.
Bora hata kienyeji au wa kishirikina tunasema hao. Ndio unaita kienyeji? Hawa waganga wa kishirikina leo wanadamu tunaenda tunawafuata, mtu anatumia zake uchawi, kazi yake yeye ni kufarakanisha baina almar'i wa zawji, mke na mume, mtu na nduguye, mtu na baba yake, mtu na mama yake. Utakuta mtu anakwambia, unasema unaenda, jamani mimi mganga, maisha yangu magumu sana, sielewi maisha yangu na hivyo hivyo, maisha yangu magumu, hebu nisaidie, nitatulie, angalia unanitatulia vipi hapa mimi. Anakwambia la, kama wataka nikutatulie, lete shilingi kadhaa, lete na kuku basi. Unaleta zako kuku, unaweka, unaleta na kwa mfano kama labda milioni 7, milioni 9, 5, unapeleka kwa mganga. Sina mganga anasema milioni 10 unapeleka kwa mganga. Mganga anapokea. Kwanza apokee yeye, anaweka, anakwambia weka kwenye chungu kile. Kuna chungu fulani kina tambara lekundu lile. Alafu ndio unaweka nini? Hela yako. Anakwambia hii hela sichukui mimi, wazee watachukua huko. Akiwa ni mchawi kweli, huenda ikawa kweli ikapotea. Lakini akiwa ni hawa waganga wa matapeli hawa, wajikuta washirikina, anaweza kavaa tambara lake lekundu kama mganga vile, kumbe mtapeli tu.
Sasa tuchukulie mfano hao wachawi sasa hao. Maana sio waganga, wachawi. Wachawi utakuta ushaweka hela yako mule, anakwambia leta beseni ile pale, unaleta. Eka maji, unaweka maji, unajaza. Angalia hapo. Utakuta anasoma, anasoma, anasoma. Anasoma, anaongea maneno yake pale eleweki. Kisha baada ya kuongea ongea pale, wewe unakuwa unaangalia kwenye yale maji. Ukishaangalia unaona kuna mtu, labda mtu unayemfahamu. Unaweza kumwona hata baba yako, ukamwona mama yako, ukamwona labda ndugu yako, au ukamwona mmeo. Hata mtoto wako unamuona kabisa, mwanangu ndo ananiroga mimi, au mume wangu ndo ananiroga mimi, baba yangu ananiroga, mama yangu. Unaona pale anakufarakanisha baina yako wewe na nani? Ile wewe hujui. Wewe unaamini kwa kuwa mganga akasema basi. Ukienda pale mnaanza kununiana wewe na mama yako. Mama yako anakuambia mwanangu, mwana nisalimie. Achana mimi mchawi mkubwa wewe. Unapita. Kwa nini mganga akasema? Nimemwona mama kwenye maji. Mama ndo ananiroga siku zote, mimi nalalamika, maisha yangu magumu. Kumbe ni wewe mama, umenizaa, umeniweka katika tumbo lako miezi 9, lakini bado unaniroga. Wewe mama gani wewe? Mwanga mkubwa, mchawi mkubwa, toka hapa. Da? Huu ndio nini? Ushirikina. Shirk. Ashirku billah. Pengine maskini ya Mungu mama watu namuonea bure tu. Wallahi mtihani. Hizi shirki hizi tumuombe Allah tu atuepushe nazo. Shirki ni mbaya sana. Shirki ni mbaya sana. Ashirku billah. Sasa ili tusiende kwa waganga kishirikina, twende wapi? Twende katika dua, ad-dua. Allah anasema wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hakika misikiti yote ni ya nani? Ni Allah. Basi msimuombe, basi msiombe mwingine yote ila Allah mmoja peke yake. Allah, mara Allah kashatuambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Sisi tumuombe Allah, kisha Allah atawaje? Atatujibu. Allah siku zote huwa anajibu waja wake. Naelewana vizuri? Tufanye ibada ya kumwomba Allah, tumwombeni Allah na wala tusimshirikishe Allah na chochote. Na Allah ndivyo anavyopenda. Allah anapoona mja wake anainua mikono juu, anamwambia Rabbi, Mola wangu, ya Allah, nakuomba unifanyie sahali maisha yangu magumu, riziki zangu hazieleweki. Allah Mola wangu, wachawi wananiandama, wanga wananiandama, sihiri, uchawi unaniandama ndani ya tumbo langu. Ya Rabbi, maisha yangu magumu. Ya Allah, ya Allah, ninakuomba unifanyie sahali, ninaumwa ya Rabbi. Unasema maneno hayo, Allah akikuangalia naona raha. Kwa sababu unafanya nini? So raha labda unavyoteseka, anaona raha kwa sababu unamuomba. Na huenda Allah akawa hakuponeshi maradhi yako kwa sababu anajua akikuponesha maradhi yako wewe utaacha kumuomba. Kuna wengine ana kawaida hiyo, akipatwa na la kumpata, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi nyingi. Sasa tatizo likitatuliwa na Allah, sasa Inna lillahi. Kama ni riziki sasa, akishapewa hizo riziki zenyewe sasa hizo, utakuta ibada ya swala alikuwa na swali hatari. Kwanza ataanza sunna, alikuwa na swali sunna sana, swala za sunna za kwa ajili ya haja zako, mwombe Allah akukidhie. Alikuwa na swali sunna tahiyatul masjid, ataanza kupunguza sunna kwanza, ataacha, atakuwa na swali faradhi tu, mara subhi, mara isha, nane, mara magharibi, mara kaka kidogo, mara kaacha alasiri, kaka na swali swala moja tu haieleweki, mara dhuhuri kabisa, mara atakuwaza wazi kuswali, yuko katika biashara. Allah akishapunguza tena anaanza kukimbilia msikitini, ya Rabbi, ya Rabbi. Sasa wewe jinsi ulivyokuwa maskini ulikuwa umuombe Allah. Sasa ili akudumishe Allah, ili wewe Allah akudumishe katika ibada ya kumwomba yeye, lazima afanye kitu. Kitu gani afanye? Lazima akupe hela tu za kula basi. Ndio maana Allah utakuta unamuomba utajiri, lakini yeye Allah anakupa nini? Hela ya kula. Yaani kukuishi jawishi, ila atakupa tu zile hela za kula. Unakula leo, unakula asubuhi, mchana na jioni, au unakula tu milo miwili asubuhi na mchana, au jioni tu peke yake, au asubuhi tu peke yake, au mchana peke yake, lakini hawezi kukunyima kabisa, atakupa, lakini hela za kula tu. Anajua akishakupa utajiri utaacha kumwomba, utashughulika na mambo mengine. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anapenda sana tumuombe Allah ibada ya dua. Allah anapenda sana dua, ad-du'a. Maana ad-du'a silahu al-mu'min, dua ndio silaha ya mu'mini. Silaha ya mu'mini sio panga shekhe, silaha ya mu'mini sio kujifunza karate kwamba wewe ukawa mpiganaji vizuri. Silaha ya mu'mini sio, silaha ya mu'mini sio kuwa na kisu au kukaa na kisu muda wote, kuwa na risasi. Hiyo sio silaha ya mu'min. La, silaha ya mu'min si uchawi. Silaha ya mu'min ni ad-dua, dua, kumwomba Allah. At-tawakkul, yani kumtegemea Allah. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbih, na mwenye kumtegemea Allah bas Allah tabaraka wa taala atamtosheleza. Kwa hiyo mwenye kumtegemea Allah basi Allah atamtosheleza, Allah atampa kile anachokihitaji katika maisha yake. Ila inshu tu ujizoeshe kumwomba Allah. Tunaelewana vizuri? Ujizoeshe kumwomba nani? Na usikate tamaa ukaona mimi la nimeenda kwa mashekhe kibao, na bado maisha yangu magumu, sielewi, wamenifanyia dua na majini, ngoja nijaribu kupita njia nyingine. Sasa ukipita kwenye hiyo njia nyingine hiyo, unasema shika mchina kwa Mamposa. Yaani wewe bila yani kwenda kwa Mamposa, yani bila kumsikiliza Mamposa, yani wewe roho yako haitulii. Ukishasikia Mamposa, Mamposa yuko sehemu fulani, lazima uende. Unaenda kwa Mamposa, Mamposa nisaidie, maisha yangu sielewi na majini mimi. Allah sasa anakutesti kukuangalia, vipi wewe ukoje, muumini wa kweli ama muumini yumba yumba tu hivi. Mara ndo umeenda kwa Mamposa, Allah akakupa majini yameondoka, afu anakuangalia, utasemaje? Utasikia jamani, mimi Mamposa yule Mwamposa ndo kila kitu, anasema hamna kitu tena. Allah anasema humu hamna kitu. Yaani ukishasema tu, Mwamposa mimi ndo kila kitu katika maisha yangu, Mwamposa mimi kanitatulia shida yangu, majini yote yameondoka mimi kwa ajili ya Mwamposa, Mwamposa, Mwamposa ndo kila kitu, Mwamposa. Umemwacha tena nani? Allah hapo anakutesti, anakutesti tu kukuangalia ukoje. Shida iko hapo, wanadamu tunafeli. Na hiyo ibada ya dua, endapo kama tukimfanyia mwingine asiyekuwa Allah, tukamshirikisha Allah, basi tutakuwa ni wenye kupata madhambi makubwa makubwa. Tumwombe Allah atuepushe na shirki, tusiwe ni washirikina. Tuseme amin. Amin. Tuseme amin. Amin. Tuseme tena amin. Amin. Maana shirki ni mbaya, na katika dhambi ambayo Allah anaichukia ni shirki. Shirki. Allah hapendi kushirikishwa, na Allah akikuona mja wake wewe acha ibada kumwabudu yeye Allah, unaenda sehemu nyingine, Allah anakasirika. Allah anaona mja wangu vipi huyu ananidhulumu. Maana shirki ni dhulma ya kumdhulumu nani? Yaani wewe ukifanya shirki ujua unamdhulumu Allah. Hivi sawa sawa na wewe nije pale mimi nikudhulumu wewe, labda nikuibie, nikudhalilishe mbele za watu, utafurahi? Utafurahi? Eh? Utafurahi? Huwezi furahi. Lakini sasa ukifanyia wewe ufurahi, ukimfanyia Allah, Allah unamdhulumu, lazima akasirike. Tena Allah ana wivu. Yaani usijejiona wewe una wivu sana kuliko Allah, la abadan. Allah ana wivu kweli kweli kuliko hata wewe. Yaani Allah akikuona wewe kutoka hapa unaenda kwa Mwamposa, unaenda kumtegemea Mwamposa, unaenda kwa mganga wa kishirikina, unaenda kumtegemea mganga wa kishirikina, unaenda kuwategemea majini mashaitani. Allah anakasirika na Allah anaona wivu. Tunaelewana vizuri? Kutokana na muda umekwenda sana. Na saa zetu za leo ni kuwa tushikamane sana na ibada ya kumwabudu Allah, ya kumwomba Allah, tuache ushirikina insha Allah. Maana watu wa huku kidogo nimefuatilia fuatilia, sijawaelewa elewa kidogo. Inshallah Allah afanye sahali. Sema amin. Amin. Sema amin. Amin. Maana mtu anaweza kuja, shehe, nina tatizo mimi, nishapitia kwa waganga kashirikina. Toba. Umepitia kwa waganga, shehe, nimepita njia zote kwa waganga kishirikina, kote kote mimi nimepita. Nasema inna lillahi. Nikaona alafu ni watu wengi tu. Sasa kumbe watu wengi huku ndo mambo yao. Nikaona leo bora nitoe nasaha hizi. Inshallah tuache mambo haya, tumtegemee Allah peke yake na tusikate tamaa, tuendelee kumtegemea nani? Allah tabaraka wa taala. Mengi zaidi ataeleza Sheikh Mchina. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.